Haifilisiki ila huzidi utukufu wake. Basi vipi mwenye elimu atapotezea heshima yake wakati ameibeba elimu kichwani mwake? Huu ni mstari unaopatikana katika kitabu cha Mungu Hakopeshwi, kitabu kilichoandikwa na Zainab Alwi Baharun. Mtazamaji, leo hii niko katika bodi ya huduma za maktaba mjini Zanzibar, na hiki ni moja ya kitabu kinachopatikana hapa. Ni sehemu ambapo hazina nyingi sana imetunzwa kwa ajili ya watu mbalimbali kuja kupata elimu. Lakini Bi Zainab pia anaeleza kwamba lazima uhangaike, kwani kupata elimu sio rahisi. Nafahamu hilo mtazamaji kwamba sio rahisi, na ndio maana leo hii Kurasa Darasa iko mahali hapa ili kukuelezea vitu mbalimbali ujifunze. Lako moja tu, tafuta bando, ingia YouTube Kurasa Darasa, utapata maarifa pale. Lakini pia kupitia TBC1 unaweza ukaona ni namna gani basi tuko katika kuelimishana na kuwekana sawa. Jina langu ni Maureen Minanago, nitakuwa na mwenyeji wangu ambaye atanipitisha katika maeneo mbalimbali katika maktaba hii ya hapa mjini Zanzibar. Karibu. Na mtazamaji, niko na mwenyeji wangu hapa, yeye ni msaidizi mkuu wa eneo hili, bodi ya huduma za maktaba mjini Zanzibar. Anafahamika kwa jina la Mahfudha Abdalla Abdul Kadir. Tutakwenda kufahamu mengi kuhusiana na maktaba na nini ni kitu gani basi ambacho kinaleta utofauti kati ya maktaba hii na maktaba zingine kubwa na ndogo za maeneo mengine tofauti tofauti. Karibu katika Kurasa Darasa.
Asante sana.
Sasa kwanza, ningependa tu kufahamu kwa haraka haraka historia kwa ufupi sana ya eneo hili, imeanza mwaka gani na ni kitu gani hasa lengo kuu la kuanzisha maktaba hii?
Maktaba kuu zimeanza zamani, lakini kwa hapa kwetu Zanzibar ilianza mwaka 1988 katika jengo linaloitwa Ex-Telecom. Watu wakakaa hapo kutoa huduma kwa kipindi cha mwaka mmoja, baadaye likashifti likaenda Vuga karibu na Mahakama Kuu. Mwaka 1993 kuanzishwa bodi ya huduma za maktaba kisheria Act namba 7. Baadaye hapo kukaanzishwa tawi Pemba Chake Chake 1994. Baada ya hapo tena watu wakatoka Vuga wakaja kuhamia maktaba kuu Maisara.
Ni lengo gani basi limesababisha kuanzishwa kwa maktaba hii?
Lengo kuu ni kuhamasisha wanafunzi wapende kusoma, watumie vitabu mbalimbali. Ukiangalia kuna vitabu vya watoto, vya watu wazima, ndio lengo hasa, yani ku motivate reading habit kwa watu wazima na kwa watoto.
Na mpaka sasa hivi mmefanikiwa kwa kiwango gani?
Kwa kiasi kikubwa kabisa, kwa sababu ukiangalia tunahamasisha zaidi wanajamii wapende kuja maktaba kuitumia. Alafu baadaye pia kuna kipindi cha watoto kwenye sehemu yetu ya Children Corner, kuna sehemu ya watoto huwa wanakuja katika siku mbalimbali. Siku ya Jumanne wafanyakazi wanatoka nje, na baadaye siku ya Jumatano wanafunzi wanakuja hapa maktaba kuu. Tunaalika skuli mbalimbali mjini na vijijini. Siku ya Ijumaa tunakuwa na kipindi cha watoto wa mitaani. Watumiaji wetu hapa maktaba kuu zaidi ni watoto, wanafunzi na watu wazima.
Watumiaji wenu wanapenda kuazimisha ama wanasoma hapa hapa, na katika kuazimisha wanachukua taratibu gani ama wanafanya kitu gani hasa?
Watumiaji wa maktaba kuna baadhi wanapenda kuja kusoma hapa hapa kwa sababu ni sehemu tulivu sana, na kuna baadhi wanakuwa wanachukua vitabu nyumbani. Na utaratibu wa kuchukua vitabu nyumbani lazima uwe ni mwanachama. Kuna fomu maalumu, kuna kanuni. Kwanza ukifika unapewa, unasoma, tutakubaliana na masharti yetu na kiwango chetu tulichokiweka, kwa sababu huduma zetu ni sasa wana bure. Unapewa fomu, kuna sehemu yako wewe, kuna sehemu ya mdhamini wako, unatayarisha picha, kuna barua ya skuli, barua rasmi unaiandikia skuli, na baadaye unarejesha. Kimaliza tena unakuwa tengenezewa kadi zako mbili, reader's ticket na kitambulisho kwa ajili ya kuazimisha vitabu. Na wanachama huu unadumu kwa mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Baada ya mwaka una renew nusu ya kiwango ulichotoa. Mfano kama umetoa shilingi 3,000, una renew kwa shilingi 1,500.
Kwa hiyo hii ni hamasa mojawapo kwamba urudi tena mtazamaji kwa ajili ya kuendelea kupata elimu hiyo hiyo.
Ya kuja Naam, sasa.
Na vipi kuhusu wale ambao pengine wanakuwa wamepoteza vitabu njiani ama wameharibu, kuna faini yoyote?
Naam, kwa waliopoteza vitabu wanakuja hapa tunasikilizana. Kama ikiwa wana uwezo wa kukilipa, tunaambia basi kakinunue katika sehemu za vitabu zinapouzwa bookshop, wanakirejesha. Waliokuwa hawana hupigwa faini ndogo, baadaye tena wakaendelea kuwa wanachama wetu.
Sawa sawa. Sasa mimi ningependa kufahamu utaratibu mzima tangu unapokuwa umepata kitabu ama mnavyokuwa mnaletewa vitabu vyenu. Kwanza kabisa mnakuwa mnavitoa wapi? Na pili, mnapokuwa mmepata huo mzigo, ni kitu gani mnakifanya mpaka kuhakikisha kwamba mnavipanga kwenye shelfu vizuri kabisa?
Sisi tuna msaada wa vitabu, kuna wafadhili wetu wanatuletea kila mwaka kontena la vitabu, wa kila kitu gharama juu yake, inafika bandarini. Sisi ndio gharama yetu kidogo tu kulitoa bandarini na kuja nalo hapa. Tukifika tunakabidhi store, wahusika wa store. Kimaliza hapo vinapelekwa processing. Kuna chumba kinaitwa processing, hicho kwa ajili ya matayarisho ya vitabu. Tunamkabidhi mkuu wa processing, anaviangalia vitabu vile, baadaye anapiga muhuri, anaviclassified, anatia date label, book card, anaviandikia, alafu baadaye anarekodi kwenye accession register. Kimaliza hapo tena ndipo anavitoa nje. Alafu pia tukumbuke kama tuna vitabu vya aina mbili. Kuna vitabu vya tunaletewa msaada na wazungu wenzetu, na baadaye pia kuna vitabu ambavyo tunanunua hapa kwetu Tanzania, yani Kenya, yani Afrika Mashariki kiujumla. Vitabu hivyo ni vile vya syllabus tu kutoka darasa la form 1 mpaka form 6 na kutoka standard nursery mpaka primary.
Na vipi kuhusu mtu mmoja mmoja ambaye labda ni mwandishi ana vitabu vyake kadhaa, mnampokeaje ili kuhakikisha kwamba watu wengine pia wanapata huduma ya kusoma vitabu vyake?
Kwa hawa waandishi wa kwetu wa Zanzibar tunawataka watuletee vitabu. Kuna wengine na kama na donate sadaka tunapokea. Pengine mtu shatunga anatuletea tunapokea. Kuna wengine wanataka tuwanunue kwa vile wamegharamika pia, na tunaangalia bajeti yetu, sababu tunataka kitabu gani na gani, tunawapigia simu tuletee vitabu. Kazi imekwisha, vitabu vyao tunavipata.
Sawa sawa. Sasa mimi ningependa angalau nipitishe katika maktaba niweze kuona mpangilio wa maktaba, lakini pia nikiona pia upande wa processing, inabidi pia mtazamaji mueleze processing kwa Kiswahili ili tuone basi huo utaratibu wote unaendaje ili mtazamaji aweze kujifunza.
Sawa, processing ni sehemu ya kutayarisha vitabu.
Sawa sawa.
Yaani toka kitabu kinaletwa kutoka nje au kutoka hapa Tanzania tulipokinunua, anakitayarisha, ana classified, anatumia hizo ni DDC ama online. Akimaliza hapo tena kushafanya process zote, kukiandikia book card, date label, kukifanya register, baadaye ndipo anakitoa nje. Huko ndio processing.
Sawa sawa, basi naomba tuende huko processing room pamoja na Lendeko.
Haya. Hapa ni sehemu ya chumba cha processing, yani sehemu ya utayarishaji wa vitabu katika maktaba kuu ya Zanzibar kwa upande wa Unguja. Haya. Sehemu hii inadili na vitabu. Kama nilivyokuambia ni mwanzo kama kuna vitabu vya aina mbili humu ndani. Kuna vitabu ambavyo tunavinunua vya syllabus, sawa, kutoka masomo madarasa tofauti, mfano kama hivi hapa tayari.
Ndio.
Hivi vitabu vyetu vya watunzi hawa hapa hapa wa Tanzania. Tukishakupata kitabu tu tunakitizama hichi kitabu kwanza, je, kinafaa na maadili yetu? Sawa, unakiangalia vizuri, unakisoma, ukishakumaliza tena ushakiona hichi kitabu kinafaa, ndipo unaanza kukiclassify. Sawa, una classify kwa kutumia vifaa au vitendea kazi hizi hapa ni DDC, tunaita Dewey Decimal Classification. Umeshindwa hapa, kuna baadhi ya vitabu pengine nambari humu hamna, kuna online unaangalia tu humu kwenye mtandao, unakitia tu kitabu nambari yake hapa. Sawa, ukisha kukitia tu nambari, kitabu kinakuja jina na mtunzi wakati mwingine au jina tu, ndipo nakijua hichi kitabu nambari fulani. Mfano kama geography wanajua hii 910. Mfano kompyuta najua 00, 001, 002, sawa. Mfano kama religion, Ewa.
Kwa hiyo ndio vinawekwa kama hii.
Sasa ukishakumaliza hapo kufanya classified, unakiandika katika na.
Hii hapa ni nambari ya classified.
Okay.
Classification hii hapo DDC imetoka nambari hii tayari.
Kwa ikishawekwa pembeni inaandikwa ndani.
Tukimaliza
Inaandikwa ndani alafu sawa sawa.
kwanza inaanza kuandikwa ndani. Kimaliza hapo kisha kukiandika ndani classified kitabu unavipiga muhuri. Sawa, muhuri wetu wa maktaba kuu ni huu hapa wa mbao. Sawa. Ukimaliza hapo unakitia nini? Date label. Hii ni karatasi ambayo kitabu kisha kutoka nje, mtu akishakuazimwa anapigiwa tarehe ya kurejesha kitabu. Tayari kuna stamp ziko nje, nitakuja kukuonesheni kinapigwa hapa. Sawa, hii hapa ni book card, ni maelezo ya kitabu kizima. Humu kuna classification number, sawa, kuna jina la mtunzi hapa, naanza surname alafu baadaye na jina la kitabu. Hii classification number inakaa hapa book card, ni surname. Kwa ndipo baadaye unaendelea. Kimaliza hapo tena
Jina la ubini kwanza halafu jina la kwake.
na kimaliza tena hapo, kisha kukitia date label na book card, kisha kukiandikia, unapiga muhuri huu hapa, accession number huu hapa. Inategemea vipi ulivyo design. Kuna ukitaka mara moja, ukitaka mara mbili, ukitaka mara tatu. Sisi kwa hapa maktaba kuu tumeweka mara tatu. Unapiga hapa mwanzo, sawa, unapiga kwenye kadi hapa na unapiga chini mara tatu.
Kwa nini inapigwa hivyo mara tatu?
Ndio tulivyofanya tu, kwa sababu mtu mfano akishakuokota inaweza wakati mwingine kichi kipande kikapotea.
Ndio.
Sasa kikishakuanguka umekiokota tu, unajua hichi kitabu nambari fulani, unaangalia unakipachika tayari. Mfano hichi hakipo hapa, namba yake inakuonesha tayari.
Kwa hiyo hii muhuri wa tatu unakuwa una namba kabisa ya kitabu.
Ewa, Ukishakupiga unavirekodi kwenye buku linaitwa accession book.
Sawa sawa.
Hivi hili hapa accession book ni hili, sawa, kama linavyoonyesha hapa tarehe gani uliokitayarisha hicho kitabu. Kimaliza hapo tena, ukishakumaliza kurekodi, vinatiwa saini na mhusika mkuu wa chumbani, ndipo kitabu kinatoka nje.
Kwa baada ya hii zoezi lote hapa ndio vinakwenda kwenye mashelfu. Sawa sawa.
Kutoka process hivi na kwenda kwenye lending huko sehemu ya uazimishaji.
Sawa sawa.
Hapa kama mnavyoona jamani, tunaingia katika sehemu ya maktaba kuu ya Zanzibar yuko Maisara. Kuna madeksi matatu. Kuna deksi la kwanza, issue deksi ya kwanza ni sehemu ya reception ya mapokezi. Kuna mabuku matatu. Kuna buku ambalo unaweka namba, unaandika jina lako, unachukua na nambari, mfano 46 na 46.
Ndio.
Ukimaliza hapo tena unaweka mkoba wako. Juu ya mkoba unaweka nambari yako. Mkoba huruhusiki kwenda nao wala chakula wala maji, si ruhusa kwenda na chochote ambacho hakihusiki na maktaba. Unaenda
Sawa sawa. Kwa hiyo unapokabidhi mkoba unapewa namba.
na kimaliza hapo kuna buku la wanaume ambao hawana mikoba wanaandika hapa.
Sawa sawa.
Kuna buku la wanawake ambao hawana mikoba wanaandika hapa. Hapa tunaandika majina yao, anwani yao, wapi imetokea, saa ngapi wameingia, na wakitoka wanaandika saa ngapi wametoka, anatia saini. Hapa ni sehemu ya reception. Lolote unatakiwa uulizie hapa. Tukimaliza kuna issue desk number 1.
Sawa sawa. Okay.
Issue desk number 1 yuko hapa Mkutubi. Huyu anahusika na vitabu vya skuli, yani syllabus books. Vitabu hivi ni kutoka form 1 mpaka form 6, vitabu vya masomo mbalimbali, Kiswahili, Geography, Chemistry, History, English.
Hivyo ambavyo vinatoka Afrika Mashariki.
Na hivi tunavinunua hapa hapa kwetu Tanzania.
Sawa sawa.
Tayari.
Sawa sawa. Na utaratibu wa hapa unakuwaje?
Utaratibu wa hapa
Umeshasajili pale kwenye dawati la kwanza, unakuja hapa sasa mapokezi.
na
Nafanyaje ili kupata kitabu?
Haya, hapa ili wa mwanachama, kama tulivyokuambia mwanzo, ushakusoma kanuni yetu hii hapa, ushakukubaliana na masharti yetu haya hapa, kanuni za utumiaji wa maktaba.
Ndio.
Ushakusoma, ushakukubali masharti, unapewa fomu. Fomu ziko hapa, naomba fomu kama hii hapa. Kuna fomu za aina mbili, kuna fomu wardi za mwanachama mpya, kuna fomu nyeupe kwa ajili ya kurenew ambayo mwaka ushafika unatakiwa renew.
Sawa sawa.
Ukimaliza hapo, ushakubaliana na masharti yetu, unatengenezewa kadi mbili za wanachama. Naomba kadi mbili zenyewe kama hizi hapa.
Tayari. Mfano huyu hapa ni mwanachama wetu, unatengenezwa kadi zako mbili. Sawa, hizi kwa ajili ya kuazima vitabu nyumbani. Ehe, unatengenezewa kadi na kitambulisho chako kimoja. Hichi kinakuonyesha jina lako tayari. Baadaye tena na expire date pia tunaipata hapa hapa. Ikifika mwaka una renew. Mfano umejiunga shilingi 3000 una renew 1500. Kama umejiunga shilingi 2000 na renew shilingi 1000. Tayari.
Na lazima uandike barua kwanza ili upewe utaratibu mwingine.
Na kwa sababu unataka mdhamini, mdhamini ni skuli na hapa pindipo kitabu chetu huja kirejesha tunakufuata skuli. Sasa yule mdhamini ndo tunamkamata, mwanafunzi wako akachukua kitabu chetu, tunaomba akirejeshe.
Aha. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa, na kuna sehemu ngapi za kukaa kujisomea? Make naona kuna sehemu za watoto hapa.
Na ipo he. Kuna sehemu ya watoto huku na kuna sehemu ya watu wazima. Labda kwanza tuangalie kwa watoto.
Sawa sawa.
Kama mnavyoona hapa ni sehemu ya watoto. Watoto wetu sisi toka zero age mpaka mtoto wa miaka 14.
Hii yote ni kuhamasisha tu wapende kusoma.
Na hapa mtoto yoyote anayekuja humu ndani lazima ajisajili kwenye buku letu, anaandika jina lake, katokea wapi, na kama namba simu mzee wake anayejua pia anaandika, haijui basi tayari anakaa mwenyewe anajisomea vitabu.
Sawa sawa.
Labda tuangalie mgeni wangu, uangalie kuna vitabu mbalimbali vilivyokuwa katika maktaba yetu. Kama ilivyo
Vitabu vya watoto pia vinawekwa namba.
na vinawekwa sio namba, tunaweka ni CP.
Naona namba hizi.
Kuna vitabu vya CP Children Picture ni hii hapa jina la CP Children Picture, CF Children Fiction na CNF Children Non Fiction.
CP, CF. Oh.
Tayari hivyo ndio vitabu vyetu tulivyovigawa hivi. Na kwa nini tukaweka hivi? Tumeweka hivi kwa sababu watoto wapate kuvutika, kwa sababu ukiingia tu mtoto anapenda wakati mwingine picha, wakati mwingine jina la kitabu na kuna vitabu vya Zanzibar ni hivi hapa ambavyo viko katika syllabus kutoka darasa la kwanza kutoka nursery maandalizi tunavyo hadi darasa la 6.
Achague mwenyewe kama anataka picha peke yake, sawa. Sawa sawa.
Tayari masomo yote tunayo hapa, tunagaiwa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali vitabu hivi. Haya. Tukimaliza hapo kuna vitabu pia vya Kiswahili hivi ambavyo vilitungwa na watunzi wetu wa hapa hapa kina Mwalimu Wali Wasuza, kuna watunzi mbalimbali, kuna Nahodha Chui kakitunga marehemu Haji Gora.
Haji Gora.
Kuna vitabu mbalimbali hapa kama mnavyoviona.
Kirangi.
Tujifunze kuhesabu. Tayari Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali.
Mambo ni mazuri kabisa mtazamaji. Sawa sawa.
Watoto kama tulivyosema huku kunaanza toka zero age. Sawa eh? Watoto ambao hawajaweza kusoma tunawatolea toys tayari wanachezea. Alimradi tu yale mazingira ya maktaba kuu au maktaba mbalimbali yaweze kuwavutia ili kisha kila akikua tena awe anapenda kuja library.
Sawa sawa.
Hichi ni chumba cha computer room. Chumba hichi kinatoa huduma mbalimbali, huduma za photocopy kama mnavyoona, tuna print, tuna scan, tunafanya lamination na kadhalika. Pia tunatoa huduma kwa wanachama wetu ambao wanachama waliojiunga na maktaba kutumia internet ni saa moja bure, ambao sio wanachama wanalipia shilingi 500 kwa saa moja. Na kila ukiendelea kukaa unapigwa hesabu, kazi imemaliza. Na ukifika unajisajili kwenye buku jina lako na saa ngapi umeingia. Baadaye mhusika wa chumba hiki tena ndo anatoa saa ngapi umenini unalipia.
Ni kitu gani kingine cha tofauti ambacho kinapatikana hapa mbali na huduma hii ya kompyuta na usomaji kule wa vitabu,
Ndani ya maktaba kuu, mbali ya kupata huduma ya usomaji wa vitabu nje, kuna sehemu chumba hapo, kuna programu ya English tunasema ni Youth English Corner. Inafanyika Jumamosi moja ipo, Jumamosi moja hakuna katika wiki.
ambayo inafanya vitu gani?
Inahamasisha wanafunzi wapende kuzungumza lugha ya Kiingereza. Inawafundisha wanafunzi toka stage ya mwanzo hadi stage ya wanapofikia.
Na wanaohusika ni watu wenye umri wa miaka mingapi?
Ni vijana kama ilivyo Youth English Corner.
Vijana.
Mara nyingi wanafunzi waliomaliza form 4, form 6 tunakuja kujiunga.
Sawa sawa. Basi nashukuru, tunaweza tukaangalia eneo lingine.
Karibu mgeni wangu, hapa ni sehemu ya reference. Sawa, tunasema ni sehemu ya reference na research room. Sehemu hii kanavyojieleza, vitabu mbalimbali vipo, vile vitabu ambavyo viko very unique, ambavyo pengine kiko kimoja kimoja tu ndio kinakaa huku. Sawa, kuna DDC hapa kama mnavyoziona, encyclopedia pia zipo, kuna misahafu, kuna Bible, kuna research za watu mbalimbali, research na report, kuna dictionary kama mnavyoziona huko nyuma, kuna vitabu vya masomo mbalimbali, chemistry, physics, bio na kadhalika.
Vitabu vya huku vinaazimishwa ama vinabaki hapa?
Vitabu vya huku sheria yake hutakiwi utoke nacho nje. Unakaa kwenye kiti meza hapa unajisomea hapa hapa. Tayari, hutakiwi utoke nacho popote, humo ndani tu. Kwa sababu viko very unique.
Sawa sawa. Na ni vitabu gani basi, swala la kizushi, vitabu gani katika eneo hili vinafanywa sana utafiti?
Vitabu vinafanywa sana utafiti.
Vinasomwa sana ama vinachukuliwa sana au vipi?
Vitabu vinasomwa sana sasa hivi ni vitabu vya syllabus tu. Wanachama wetu wingi sasa hivi ni wanafunzi wa skuli. Ile reading habit imeshuka kwetu, sijui kwa nini watu wapende sijui kujituma au vipi, lakini wanafunzi sasa hivi wanakuja kwa vile anajitayarisha na mitihani. Mara nyingi anakuja maktaba anataka kitabu, pengine kapoa kazi huko classwork au homework, anakuja hapa kuja kujisomea vitabu.
Na baada ya mitihani anapotea.
Naam, hiyo ndio shughuli yetu, lakini tunahamasisha toka wadogo ili wapende kutumia maktaba.
Msaidizi wa bodi ya huduma za maktaba hapa Zanzibar, Madam hapa Mahfudha amesikitishwa na kupungua kwa watumiaji, na hata kama ni wanafunzi wanakuja kutumia basi wanatumia tu kipindi cha mitihani alafu wanapotea. Basi jitahidini basi mhamasike, mje kwa wingi, msome, mpate maarifa ambayo yako vitabuni, na sio vitabu hivi tu vya shule, basi vitabu mbalimbali.
Huku ni sehemu ya watu wazima kama ilivyo adult, sehemu ya watu wazima. Sehemu hii watu wazima wanakuja kujisomea, aidha kusoma magazeti au vitabu, alafu tena baadaye wanakaa. Kuna wengine wanachukua nyumbani, kuna wengine wanajisomea hapa hapa. Na vitabu ni ruhusa kuchukua vitabu viwili tu kwa mtu mmoja, kwa sababu ni kutoka nje.
Kwa kutoka nje. Na vipi kuhusu hapa hapa, unaweza ukachukua hata 10?
Hapa hapo na uwezo wako, uwezo wako unasoma unaacha, si kazi yetu, ni jukumu letu kuvipanga. Watu wazima toka vitabu mbalimbali anavitumia. Kuna vitabu vya geography, kuna vitabu vya civics, kuna vitabu vya bio, kuna vitabu vya fiction humo ndani. Kuna pia kishelfu cha Open University Tanzania pia tumewekea tayari. Kuna majournals mbalimbali, ripoti mbalimbali, zote tunahifadhi hapa maktaba kuu. Kuna majarida haya, kama jarida la Shahidi, sawa. Kuna vitabu vya benki, annual report hizi pia tunapata. Kuna mambo ya policy, kuna Ikulu hapa kama mnavyoona jamani, utawala bora tayari. Kuna majarida ya dhahabu hapa kama mnavyoona jamani, Ikulu Zanzibar hapa tayari. Kuna jarida mbalimbali. Vitabu kama mnavyoviona jamani, vitabu vya fiction, vitabu vya syllabus, vitabu vya dini, dini tunazo mbalimbali humo ndani, vitabu vya mapishi, vitabu vya engineering tayari. Vitabu Mambo ya sociology, mambo ya research, vitabu pia tunavyo. Mbali ya research za watu na pia tuna vitabu vya research humo ndani.
Sasa kwa kumalizia, mpe neno lako la mwisho mtazamaji, mtu anayetuangalia hapa, haijalishi uko mkoa gani ama nchi gani, ni raha gani anaweza akaipata akifanya matumizi ya maktaba?
Tayari. Sawa, mimi na wahamasisha zaidi watumiaji wapende kutumia maktaba. Ukiangalia elimu iliyo ndani ya kitabu tofauti na elimu ya kuangalia kwenye mitandao. Kama tunavyojua mitandao wakati mwingine maneno mengine inakuwa na rushwa tu, hayana uhalisia au hayana evidence. Lakini kitabu ni evidence kwa sababu kuna mtunzi wa kitabu kile kaandika, hakukaa tu akanini, kakaa kaandika, akafanyia research mpaka akamalizia kuandika, basi ushahidi tosha wa kuchukua maelezo kwenye kitabu. Utamaduni wa kusoma tunaomba urejeshwe hapa kwetu Tanzania. Reading habit inyenyuke kupita kiasi. Asante sana.
Sawa sawa. Mtazamaji, umemsikia Mahfudha, huyo ni msaidizi mkuu katika jengo hili la maktaba hapa mjini Zanzibar. Ameeleza mengi kwa kirefu, mimi sina haja ya kuendelea kuyarudia, lakini kikubwa tunarudi pale pale kwenye swala zima la hamasa. Basi nikuhamasishe leo wewe mtazamaji wa Kurasa Darasa uweze kujenga tamaduni wa kusoma, na kama unao basi endelea kukaza hapo hapo, ili basi tuweze kujenga Tanzania mpya, Tanzania ambayo ni imara zaidi. Nikuage tu kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Jina langu ni Maureen Nyinanago. Wazanzibari wanasema chei chei.